Ni Daily Update Online, msanaji wako ni mimi Elia Sabai. E bwana, leo baada ya Yanga kuibuka mabingwa na kuvunja historia ya kutokuifunga TP Mazembe kwa mechi mbili walizokuwa wamekutana mwaka 2016, sasa Yanga leo imeweza kulipa kisasi kwa kuifunga magoli 3-1, huku Tuisila Kisinda, mchezaji ambaye pia alikuwa ni wa TP Mazembe, leo ameweza pia kuwazibu waajiri wake wa zamani kwa goli moja la mwisho ambalo lilizamisha kabisa meli. Sasa Daily Update imekupitisha kwenye kurasa mbalimbali za wachambuzi wa michezo, naye pia kwenye ukurasa wa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ambaye ameandika huku akiambatanisha video akicheza, anasema Alhamdulillah, we are Yanga Africans, sisi ndo wananchi OG, tumeliondoa taifa katika aibu ya jana. Thanks wachezaji na benchi la ufundi, asanteni washabiki wetu, nyie ndiyo man of the game. Leo mmeonyesha nyie ndio wenye nchi taifa hili, mumeonyesha nyie ndio wenye nchi taifa hili, wengine ni mabeberu tu. Mheshimiwa Rais Samia, wenye nchi yao watakupa usingizi mlua. Leo ikikupendeza ongeza mzigo mama, piga kila goli 50. Yanga haijawahi kumwangusha mkuu wa nchi, na leo tumeprove tena. Wananchi njooni tumjaze mama, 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 mama huyo, mama, mama, mama huyo. Ha, alafu mama siwaambie TFF wanifungulie tuendelee kukiwasha wananchi. Huyu ni Haji Manara ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Pia mtangazaji huyu wa habari za michezo Beni Kazumari naye ameandika full time Yanga 3 TP Mazembe 1. Yanga walikuwa bora kiwanjani kwenye mchezo wa leo. Kocha Nabi alikuwa bora zaidi, amefanya maamuzi makubwa na kuweka mbinu jadidi, kuacha kuanza na Aziz Ki na Sure Boy na ukapata ulichokifikiria. Ni top quality kocha tu anaweza kufanya. Kocha Nabi ameonyesha ubora katika maamuzi na mbinu zake kiwanjani. Kocha wa kiwango chake pekee anaweza kufanya alichofanya. Wachezaji wanastahili sifa kwa kuziishi mbinu za Master Nabi. Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji wa daraja la juu ambaye unaweza kumtumia katika mfumo wowote kocha unaotaka. Pia kwenye ukurasa wa Twitter wa klabu ya TP Mazembe na wenyewe wameweza kuandika mwisho wa mchezo kati ya Yanga na TP Mazembe, kila timu imefanikiwa katika kipindi kimoja kimoja. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi cha wenyeji na kipindi cha pili kilikuwa kipindi cha wageni. Tulijaribu kutaka kusawazisha katika dakika za mwishoni, wakatokea kunguru ambao walitushangaza kwa kaunta yao walioipiga. Hii kunguru wakimaanisha mchezaji Fiston Kalala Mayele na Tuisila Kisinda ambao pia ni raia wa Kongo ambao wameweza kuwa umiza. Baada ya Yanga kuibuka kidedea, wameweza kwenda moja kwa moja mpaka nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza wakishikilia US Monastir ambao leo wameweza kupata sare yake dhidi ya Lili Bamako, huku sasa wakifikisha pointi 4, akifuatia Yanga akifikisha pointi 3 na magoli ya kufunga 3. Sasa TP Mazembe wanakuwa nyuma ya Yanga. Hii ni kwa sababu Yanga wameweza kupata ushindi dhidi ya TP Mazembe. Daily Update Online ni kombe tu kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike na comment, pia kushare kwa watu wengine. Asante, uwe na usiku mwema mwananchi, taifa limeheshimishwa. Bye bye.